الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Leo tunaanza muendelezo wa darsa zetu za Riyadhus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, tungo ya al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala. Na leo tutaanza kwenye hadithi ya 8, babul mujahada, ambayo ni hadithi nambari 102. Qala athaminu عن أبي عبد الله حذيفة بن اليمان رضي الله عنهما قال: صليت مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم ذات ليلة فافتتح البقرة، فقلت يركع عند المئة، ثم مضى، فقلت يصلي بها في ركعة، فمضى، فقلت يركع بها، ثم افتتح النساء فقرأها، ثم افتتح آل عمران فقرأها، يقرأ مترسلا، إذا مر بآية فيها تسبيح سبح، وإذا مر بسؤال سأل، وإذا مر بتعوذ تعوذ، ثم ركع فجعل يقول سبحان ربي العظيم، فكان ركوعه نحوا من قيامه، ثم قال: سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد، ثم قام قياما قريبا مما ركع، ثم سجد فقال: سبحان ربي الأعلى، فكان سجوده قريبا من قيامه. رواه مسلم. حديث amepokea al-Imam Muslim kwenye kitabu Salati al-Musafirin, babu istihbabi tatwil al-qira'ati fi salati al-layli, hadithi nambari 772. Anayesimulia hadithi hii katika masahaba ni Abu Abdullah Hudhaifa ibn al-Yaman. Anasema radhiyallahu anhuma, sallaitu ma'a an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam dhata layla, kuna usiku mmoja nilisali na bwana mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, yeye akiwa imam, mimi nikiwa maamuma. Qala faftataha al-Baqara, akaanza kusoma suratul Baqara. Taban baada ya kumaliza suratul Fatiha akaanza kusoma mwanzo wa suratul Baqara. Faqultu, nikasema kimoyomoyo, nikajiambia katika nafsi yangu, yarka'u inda al-mi'a. Alipoanza tu suratul Baqara nikasema hapa huenda akapiga mpaka aya ya 100 alafu atarukuu. Thumma madha, lakini alipofika aya 100 akavuka, akawa anaendelea. Faqultu yusalli biha fi rak'a, nikajiambia tena kwamba kama 100 akavuka huenda basi hii rakaa ya kwanza akasoma suratul Baqara nzima, akimaliza atarukuu. Qala famadha, akaimaliza suratul Baqara nzima akaendelea. Faqultu yarka'u biha, nikasema huenda atamalizia rakaa hii suratul Baqara, lakini rakaa pia ilipomalizika, thumma iftataha an-nisaa, haja rukuu, akaanza na suratul Nisa kwenye rakaa moja hiyo hiyo. Faqara'aha, akaisoma mpaka mwisho. Thumma iftataha Ala Imran faqara'aha, kisha akaanza suratu Ali Imran nayo akaisoma mpaka mwisho. Cha zaidi, yaqra'u mutarasila, anasoma pole pole, hana haraka yani. Mathalan alif lam mim dhalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin, tartib. Yaqra'u mutarassilan, anasoma kisomo cha mwenye kuzingatia.
Nini kilikuwa kinatokea wakati anasoma? Idha marra biayatin fiha tasbihun sabbaha, anaposoma aya ambayo kuna kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, naye anamtakasa kwa kusema labda subhanallah na maneno mfano wa hayo. Wa idha marra bisualin sa'al, na akisoma aya ambayo ndani yake kumetajwa vitu anavyotakiwa aombe, anaomba. Mathalan aya ambazo zinataja khairi, zinataja pepo, anaomba pepo. Wa idha marra bita'awudhin ta'awadh, na anaposoma ama anapopita kwenye aya ambazo zinataja vitu anavyotakiwa ajikinge navyo, anaomba kinga. Mathalan aya zinazotaja moto, anapozisoma basi anasimamisha aya, anamuomba Allah amkinge na adhabu ya moto, Allahumma inni as'aluka minan nar, au mfano wa hayo. Kwa hiyo hakikuwa ni kisomo tu kirefu kilichoishia kwenye kisomo, kilikuwa ni kisomo ambacho ndani yake kina dua. Na sasa hivi ukikusanya, yani hizi sura tatu sio chini ya juzuu 5, wala kadhalika. Suratul Baqara, Alu Imran na suratu An-Nisa. Sura tatu zote hizi Mtume kazisoma kwenye rakaa moja tu. Hatujui rakaa ya pili alisoma nini, lakini rakaa moja akasoma sura zote hizi tatu. Pamoja na urefu huu alikuwa anasoma polepole, lakini zaidi ya hapo akisoma aya yoyote inayotaja moto anamuomba Allah amkinge na moto. Aya inayotaja pepo anamuomba Allah amjaalie kuwa min ahli aljanna. Qala thumma raka'a, kisha bwana Mtume akarukuu. Faja'ala yaqulu subhana rabbiyal azim, akawa anasema subhana rabbiyal azim, akazikariri sana. Fakana ruku'uhu nahwa min qiyamihi, ikawa ile rukuu yake katika urefu inakaribiana na kisimamo chake. Sasa kile kisimamo cha sura tatu amerukuu mfano wake. Hii swala ukiswalisha watu au uliowapata siku hiyo ndo hao hao, kesho hawarudi tena. Na kama utamaliza nao wote, wengine mnaweza mkaachana njiani. Akisha kuona umemaliza Bakara kavumilia, maana Bakara yenyewe takriban juzu mbili na robo ndio Bakara inaisha, alafu ukaanza tena Alu Imran, wanatoka. Lakini taban bwana Mtume alikuwa anayafanya haya katika swala ambazo ni swala zake yeye mwenyewe, na katika swala anazoswali peke yake alikuwa anarefusha kupitiliza. Kwa hiyo ilikuwa ni kawaida kuswali peke yake, hapa tu kapata mgeni, lakini hizi ni zile swala za usiku ambazo anaswali peke yake. Taban na maelekezo yake anasema mtu anaposwalisha watu apunguze, idha salla ahadukum binnas falyukhaffif, unaposwalisha watu swali swala ya wastani, ya kati na kati, sio ndefu sana wala sio fupi sana. Lakini unaposwali peke yako refusha kadri unavyoweza, madamu tu uko ndani ya muda. Na ndivyo alivyokuwa anafanya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo fakana rukuuhu nahwa min qiyamihi, rukuu yake ikawa inakaribiana katika urefu na qiyamu chake. Thumma qala, kisha akasema samia Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu, kwa maana amesimama sasa kutoka kwenye rukuu. Hapo pia thumma qama qiyaman qariban mimma raka'a, akasimama kisimamo ambacho kinakaribiana kwenye urefu na rukuu yake. Thumma sajada, kisha akasujudu. Faqala, akawa anasema kwenye sijda subhana rabbiyal a'la. Qala fakana sujuduhu qariban min qiyamihi, ikawa sijida yake inafanana na kile kisimamo alichosimama baada ya kutoka kwenye kurukuu. Hadithi hii imetajwa katika mlango wa almujahada, na tumesema almujahada hiya tarbiyatu nafsi au mujahadatu nafsi ala fi'li at-ta'ati wa tarki al-manhiyat. Mujahada katika maana zake ni kupambana na nafsi katika kufanya yale yaliyoamrishwa na kuacha yale yaliyokatazwa. Kwa hiyo swala ndefu hii Bwana Mtume alikuwa anapambana na nafsi yake, kwa sababu siku zote nafsi haitaki vitu vya tabu tabu, vitu vya shida shida. Ndio maana kama nafsi haijashiba, inawezekana ukajitia moyo kwamba wacha na mimi nianze qiyamul laili kama ya Mtume. Leo ukaswali masaa matatu, kesho ukajikuta umepiga mawili, kesho kutwa umebaki na moja, siku ya nne waswali nusu saa, Siku ya tano robo saa, siku ya sita umechoka wataka ulale, ndio ibada ishamalizika hivyo. Lakini Bwana Mtume alikuwa hivi alivyo ndio hivi hivi. Sababu swala ya usiku kwake ilikuwa inaendelea na inaendelea kwa urefu huo. Ndio maana tunaona katika mapokezi mengine, kana yaqumu min al-laili hatta tatafattar qadama, alikuwa anasimama usiku mpaka miguu yake inavimba. Sasa kwa kisimamo hiki, kwa nini miguu isivimbe? Hapa lazima miguu inavimba. Lakini ashahid, Bwana Mtume alikuwa na uwezo maalum katika ibada. Sisi ambao hatujiwezi kwenye kisimamo hiki na kisomo hiki, angalau tukitaka kumuiga basi tuwe tunadumu na qiyamul laili kila siku. Na tunaambiwa ibada nzuri ni ile ambayo itadumu hata kama itakuwa ndogo. Kwa hiyo kama unataka kuhuisha qiyamul laili kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na hivi visomo virefu huviwezi, manake wale waliohifadhi Qur'ani hapa kizaazaa, yule ambaye kahifadhi kabisa kwamba anasoma na hasitisiti, hachukui muda kutafakar, hawezi ili illa man rahimahullahu wa qalilun mahum. Sasa wachilia mbali yule ambaye labda atakuwa anasoma kupitia msahafu, huyu itakuwa kisimamo chake ni mara mbili cha yule ambaye amehifadhi. Lakini ashahid, ala alaqali uwe unaswali hata raka mbili, raka nne, raka sita, raka nane pamoja na raka ya witri, hata kwa ule urefu wa wastani. Wacha idadi ya rakaa zipungue, lakini ziwe ni rakaa zenye kudumu. Hata kama utaswali ndani ya robo saa, ndani ya nusu saa, inakuwa ni kheri kuliko kuacha kabisa. Hadithi hii miongoni mwa faida ambazo inatupa ni hii tuliyoanza nayo, kuonyesha kwamba jinsi gani Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi alikuwa na yeye anapambana na nafsi yake kuizoesha na kuingiza katika taa yale ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika faida hapa tunaona jawazu iqamati aljamaa fi salati al-layli, lakini laysa hadha daiman, kufaa watu kuswali swala ya usiku kwa jamaa. Taban asli swala ya jamaa kila mtu anaswali kivyake vyake, isipokuwa salatu tarawih. Salatu tarawih ni sunna kuswaliwa jamaa kwa kudumu, kwa maana Ramadhani nzima. Lakini nje ya Ramadhan asli ni mtu kuswali mmoja mmoja, lakini ikitokea mara moja moja watu wameswali jamaa, laysa fi dhalika baas, kama ilivyotokea kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Baadhi ya nyakati walikuwa baadhi ya masahaba zake wanakuja kuunga katika sala yake ya usiku, inakuwa ni sala ya jamaa. Lakini vile vile katika faida, unaposwali salatul laili kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, anapopita kwenye aya ya rahma anasimama na anaomba rahma. Anaposoma aya ambayo inazungumzia aljanna anaomba aljanna, mathalan Allahumma ja'alni min ahliha, Allahumma inni as'aluka aljanna, kwa maneno yoyote ambayo yatakuwa na maana kwamba unaomba hiyo pepo. Na anapopita ama anaposoma aya zinazozungumzia moto pia anasimama kwa kusema a'udhu billahi min dhalika au a'udhu billahi minan nar. Na anaposoma aya ambayo ndani yake kuna kumtakasa Allah ama kumtukuza Allah, anasimama na yeye anamtakasa na anamtukuza katika swala ya usiku. Hii ilikuwa ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo kwenye swala ya usiku hakuna mushkila, sababu hapa tunaona Bwana Mtume alikuwa anafanya hivyo. Ama katika swala za faradhi za kawaida, baadhi ya wanachuoni wanasema si vibaya, lakini sio katika namna ya kudumu. Katika swala za faradhi mtu akifanya mara moja moja, baadhi ya wanachuoni wanasema laisa fi dhalika ba'sun, lakini asifanye hivyo kwa kudumu. Tofauti na sala ya usiku. Swala ya usiku kwa yule anayedumu ni bora kwa kufanya hivyo kwa kudumu, lakini hili nalo linahitajia kujua maana ya kile ambacho unakisoma, sababu ni ngumu kujua kwamba hii aya hii inazungumzia kitu fulani na aya hii inazungumzia kitu fulani, kama huna angalau hata ule mwangaza wa kujua maana ya kile ambacho unakisoma walau kwa mbali. Kwa hiyo hii pia inatupeleka katika nukta nyingine muhimu, kwamba tujitahidi katika kujua maana ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ili tuweze kupata fursa hizi barabara. Lakini katika faida ambayo tunamalizia na ni faida adhim, ni kufaa kusoma sura za Qur'ani kwenye sala Pasi na kuzingatia hata utaratibu uliopo. Hapa tunaona Bwana Mtume baada ya kumaliza suratu Al-Baqara akaanza suratu An-Nisa, kisha akaja suratu Ali Imran. Na hizi katika utaratibu kwenye msahafu, baada ya Baqara inafuata Ali Imran, alafu ndio inakuja An-Nisa. Lakini yeye kwenye kusoma ameitanguliza An-Nisa kisha akaja kwenye Ali Imran. Kwa hiyo vile vile aliyoko ndani ya swala ana ruhusa hiyo kwamba inawezekana fi rak'ati al-ula ukasoma aya za chini, raka ya pili ukasoma aya za juu, tofauti na vile ambavyo labda baadhi walijenga mazoea kwamba ikiwa rakaa ya kwanza utasoma qul huwallahu, basi rakaa ya pili umebakiwa na sura mbili tu, ima usome qul a'udhu birabbil falaq au usome qul a'udhu birabbin nas. Hakuna haja ya kujipa tabu hiyo. Inawezekana rakaa ya kwanza ukasoma qul huwallahu, rakaa ya pili ukasoma alif lam mim, ila tu utaratibu wa kuzingatiwa. Mara nyingi swala huwa ndefu mwanzo wake, na kile inapokaribia kumalizika inapungua ule urefu. Kwa hiyo isiwe rakaa yako ya kwanza fupi, rakaa ya pili ikawa ndefu zaidi kushinda rakaa ya kwanza. Lakini kwenye kusoma unaweza ukaanzia chini alafu ukahamia juu wa hakadha, au hata katika rakaa moja unaweza ukafanya hichi alichokifanya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na hapa tunaona wakati amerukuu tulichoelezwa alikuwa anasema tu subhana rabbiyal azim, hakuna maneno mengine yaliyotajwa. Ikiwa ni hivyo, taban, ijapokuwa ziko adhkari nyingine unaweza ukasoma kwenye rukuu au kwenye sijida, lakini pia inafaa kukariri hiyo moja tu, labda imamu anaporefusha rukuu na huna salio la adhkari kwenye rukuu isipokuwa subhana rabbiyal azim, inafaa kuikariri hiyo hiyo hata ikifika mara 100, usinyamaze. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Kama una nyingine zilizothibiti unaweza ukaongezea, lakini kama huna baki hapo hapo, kariri hiyo hiyo. Nafsu shay, subhana rabbiyal ala kwenye sijida, pamoja na dua nyingine zilizopo, lakini kama unajua hiyo hiyo na imamu amerefusha sijida au wewe mwenyewe unataka kurefusha, unaweza kukariri hiyo hiyo subhana rabbiyal azim, walaysa fi dhalika ba'as. At-tasi, hadithi ya 9. عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: صليت مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم ليلة فأطال القيامة حتى هممت بأمر سوء، قيل: وما هممت به؟ قال: هممت أن أجلس وأدعه. متفق عليه. الحديث رواه البخاري ومسلم. Na hadithi hii tulishataja takhriji yake kwenye baadhi ya majalisi zilizotangulia. Kwa hiyo hapa inatosha kujua kwamba ni muttafaqun alayhi min alahadithi allati ittafaqa alayha al-Bukhari wa Muslim. Hadithi inasimuliwa na Ibn Mas'ud, Abu Abdurrahman Abdullah Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, anasema, na Abdullah ibn Mas'ud ni katika masahaba waliokuwa karibu na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, wakimuhudumia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wanasema sahibu wisadatihi wa siwakihi, mbeba mto wa mtume na mswaki wa mtume huyu. Kwa hiyo ana mengi kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na yeye ana simulizi inakaribiana na simulizi ya Hudhaifa ibn al-Yaman. Anasema sallaitu ma'a an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam laila, kuna usiku mmoja niliswali na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, niliswali nyuma ya mtume, kwa maana nilikuwa maamuma wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Fa atala alqiyama, akarefusha mno kisimamo. Kwa hiyo hadha tafsiruhu, tafsiri ya hichi anachokisema Ibn Mas'ud ni kwamba ilikuwa kawaida ya mtume usiku kurefusha qiyam. Hapa hajatuambia akasoma nini, lakini katuambia tu karefusha qiyam. Na sahaba anaposema karefusha qiyamu, manake karefusha kweli, tofauti na sisi hapa. Hapa unaweza ukapigwa wanaziati tu ukatoka kwamba leo rakaa ilikuwa ndefu kweli, wanaziati gharqa, hususan katika salatul maghribi. Au ukasomewa waturi ukasema leo si mchezo, ilikaribia swala ya maghribi kushikana na swala ya isha. Wakati hizi Bwana Mtume alikuwa anazisoma. Kwa hiyo tafsiri yetu ya urefu imekuwa tofauti na tafsiri ya masahaba. Sahaba ukiambiwa karefusha, maana hapo tarajia kapiga labda suratul Baqara nzima raka moja. Lakini hapa ukisoma tu karatasi tatu Ambao unarefusha. Kwa hiyo kuna watu wanakilema mpaka kwenye swala za alfajiri ambazo kwa utaratibu wake hata kwa Mtume alikuwa urefu wake ni tofauti na swala nyingine. Kuna watu swalatul fajri wanaiswali kama swalatul maghrib mpaka unakosa ladha. Yani rak'atul ula anasoma idha zulzilatil ardu zilzalaha, jamaa hiyo, na arrakaa athania inawezekana akapiga alam tara. Yani laysa fi dhalika bas kuzisoma hizo baadhi ya nyakati Mtume alishawahi kusoma, lakini ilikuwa utaratibu kidogo inarefushwa. Kwa hiyo ruhusa ipo, lakini asli ilikuwa ni kurefusha swala ya alfajiri. Lakini watu wamekuwa wavivu mpaka kwenye visimamo ambavyo ni vya kawaida. Allah tunusuru. Qala fa tala alqiyama, akarefusha kisimamo. Hatta hamamtu bi amri su'in, mpaka nikafikiria kufanya jambo baya. Anasema Ibn Mas'ud, na taban Ibn Mas'ud ni kijana kushinda Mtume, lakini ameona kisimamo kimekuwa kirefu akafikiria kufanya kitu mbaya, wenyewe wanasema hatta hamamtu bi amri su'in, mpaka nikafikiria kufanya kitu kibaya. Qil, akaulizwa wama hamamta bihi, jambo gani baya ulofikiria kufanya na hiyo uko ndani ya ibada? Qala hamamtu an ajlisa wa ada'ahu, mimi nilifikiria kwa urefu huu wa kiamu mimi nikae nimwache tu na kisimamo chake, maana nilikuwa nishachoka. Inawezekana kwa maana mbili, an ajlisa wa ada'ahu, mimi nikae nimwache kabisa nitoke kwenye hiyo swala yake, maana sijui atarukuu saa ngapi. Au inawezekana an najlisa wa ada'ahu, mimi nikae niache yeye akiwa amesimama, lakini bado nitaendelea kuwa maamuma, na maana mimi nitaswali nikiwa nimekaa, kwa sababu kisimamo kimenishinda. Na taban swala za sunna inafaa kuswali ukiwa umekaa, ijapokuwa ubora zaidi na ujira unaopata kamili ni uswali ukiwa umesimama. Ndio maana inaitwa qiyamul layl, kwa sababu kuisimamo ni muhimu kwenye hiyo swala na fadhila zake zinakuwa maradufu zaidi. Lakini hata ukiswali kwa kukaa, hata kama mzima, unapata nisfu ya ujira ya yule ambaye ameswali kwa kusimama, pale ambapo umekaa lakini ulikuwa una uwezo wa kusimama. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba kiamu cha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kilikuwa ni kirefu, na hii ndiyo maana ya mujahadatu an-nafs. Alhadithu al-ashir, hadithi ya 10, an Anas radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala يتبع الميت ثلاثة أهله وماله وعمله فيرجع اثنان ويبقى واحد يرجع أهله وماله ويبقى عمله. Kunja hiyo miguu. Muttafaqun alayhi. Hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu ar-Raqaiq babu sakarati al-maut, hadithi nambari 6514. Lakini vile vile amepokea al-Imam Muslim kwenye kitabu Zuhd war-Raqaiq babu dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, hadithi nambari 2960. Anayesimulia hadithi hii ni Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, khadimu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye alikuwa anamhudumia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam takriban miaka 10 katika maisha yake ya mji wa Madina. An Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anapokea kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasallam, qal, amesema Mtume, yatba'u almayita thalathatun, vinamfuata maiti vitu vitatu. Anapokufa akawa anaelekezwa makaburini kwa ajili ya kuzikwa, huandamwa na vitu vitatu: ahluhu, watu wake, wa maluhu, na mali zake. Mali zake zinamfuataje jamani? Taban, kama mtu alikuwa na watumwa, mara nyingi wanapozungumza hiki kipengele wanataja labda mali, inachokusudiwa ni kwa wale labda kama alikuwa anamiliki watumwa, au kama si watumwa, inawezekana makaburi kidogo yako mbali, kama ulivyo mji wa Arusha mathalan. Kwa hiyo watu wakati wanakwenda kuzika, kama alikuwa na magari, baadhi ya gari zake pia zikatumika na mfano wa hayo. Kwa hiyo wamaluhu, na anafuatwa vile vile na mali zake, wa amaluhu, na matendo yake yanaambatana naye. Qala fayarji'u ithnani, vitarudi viwili.
Wayabqa wahidun, na kitabaki kimoja. Nini na nini kinarudi na kipi kinabaki? Qala yarji'u ahluhu wa maluhu, watarudi watu wake na mali zake pia zitarudi. Wayabqa amaluhu, na kitakachobaki ni matendo yake. Kwa hiyo hadithi hii inahimiza mtu kujitahidi na kupambana na nafsi yake katika kuyafanya mambo ya kheri, kwa sababu ndio ambayo yatamsaidia katika safari yake. Haya anayoyamiliki katika dunia yataondoka na ataachana nayo. Moja kati ya njia mbili, ima yale anayoyamiliki yatawahi kuondoka au atawahi yeye kuondoka, lakini mwisho wa siku lazima hivi viwili vitaachana. Yale unayomiliki katika dunia lazima kuna kimoja kitamwacha mwenzake. Ipo siku inawezekana dunia ikakuacha au wewe ukaiacha dunia, lakini jambo ambalo halitoachana na wewe, litaambatana na wewe, ni amali za kheri ambazo umezifanya hata kupitia ile dunia uliyokunjuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo maana ya hii hadithi ni Bwana Mtume kuhimiza watu kuendelea kupambana na nafsi zao katika kufanya kheri, kwa sababu kheri ndiyo ambayo itaendelea kuwa nawe na ndiye rafiki mkweli, haitokuacha katika dunia, haitokuacha katika barzakh na haitokuacha siku ya Kiyama. Alhadi ashar, tumalizie na hadithi ya 11 kwenye mlango huu. An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam al-jannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'lihi wan-naru mithlu dhalika, rawahu al-Bukhari. Hadithi hii ya 11 sawa na nambari 105 kuanzia mwanzo wa kitabu, ameipokea al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu ar-Raqaiq vile vile, babu aljannati aqrabu ila ahadikum min shiraki na'li, hadithi nambari 6488. Anayesimulia maneno haya ya Mtume katika masahaba ni Abdullah ibn Mas'ud Abu Abdurrahman radiyallahu anhu, anasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume anasema aljanna, pepo, aqrabu ila ahadikum, iko karibu mno na mmoja wenu, min shiraki na'lihi, kushinda kamba za kiatu chake. Min shiraki na'lihi, kushinda kamba za kiatu chake. Qala wan-naru mithlu dhalika, na moto vile vile ndio hivyo hivyo. Pepo iko karibu na mmoja wenu kushinda viatu vya kamba yake, na moto mfano wake, yani moto pia uko karibu na mmoja wenu kushinda kamba za viatu vyake. Ma maana hadha alhadith? Nini maana ya hadithi hii? Maana yake ni kuonyesha hakuna, kwanza, hakuna kizuizi baina ya mja na pepo au moto isipokuwa almaut. Hii ni kuonyesha ukaribu. Kinachozuia mtu kuonja starehe za pepo au adhabu za moto ni almaut. Kwa hiyo pepo iko karibu na moto uko karibu, kwa maana mtu akifa tu tayari anaanza maisha hayo, ijapokuwa sio kwa urasmi hivyo, lakini kama ni neema anaanza kuneemeka, kama ni mateso pia anaanza kuteswa. Lakini inawezekana ikawa maana yake, wallahu a'lam, aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'lihi, kwa maana pepo iko karibu na mmoja wenu kushinda kamba za viatu vyake, kwa maana amali ambazo zinaweza kumuingiza mja peponi ni nyingi mno na ziko karibu naye, na nyingine huenda akawa anazidharau, lakini akizifanya itakuwa ni sababu ya yeye kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii maana ndiyo maana iliyokusudiwa zaidi kwa mnasaba wa hadithi hii kuletwa katika mlango huu, kwamba pepo iko karibu sana na nyinyi, kikubwa tu mjitahidi katika kufanya kheri ambazo ndiyo sababu ya kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ambavyo moto ni mfano wake, uko karibu nanyi kushinda kamba za viatu vyenu, kwa maana ni mambo tu ya starehe, anasa, maasi ukiyafanya basi pepo wewe au moto unakuhusu. Mara nyingine hata kwa baadhi ya maneno tu utakayoyatamka ya kumkera Allah ikawa ni sababu ya kuingia motoni. Sasa ikiwa ni hivyo, pepo iko karibu na moto uko karibu, wewe jitahidi kupambana na yale ambayo yatakuwa ni sababu ya wewe kuingia Peponi. Lakini upande wa pili, jitahidi kupambana katika kuyaacha yale ambayo inawezekana ikawa sababu ya wewe kuingia katika huo moto, iyadhan billahi min dhalika. Kwa hiyo munasabatu alhadithi lilbab ni kuhimiza watu kufanya kheri ili mwisho wa siku ukaribu wao uwe ni ukaribu na pepo, na inahimiza watu kuacha kufanya yale ambayo ya kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, ili kuondoa ule ukaribu baina yao na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tukomee hapa kwa kuwa muda tayari umeshatuishia, lakini biidhnil bari majlisi ijayo tutaanza kama kawaida, bimaana yaumul khamis na yaumul jumaa. Hadha wallahu ta'ala a'lamu ala wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa jazakumullahu khaira.